Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa kuna kiwango hapa cha pesa ambacho kimeweza kutolewa na uongozi wa Wema Sepetu. Huyu kwenye peji ya Director Joan, huyu ni kiongozi kwa Wema Sepetu pale, kama ambavyo tumetoka kusema Bestizo ameenda mahakamani.
Okay.
Huyu Director Joan anahakikisha wananchi wanatoa pesa kwa ajili ya Wema Sepetu kupata gari yake safi, ili hata kule mahakamani awe kidogo anaenda na gari yake bwana.
Sawa. Sawa sawa. Kwa sasa hivi tu Mungu watakamisha na kununua. Sasa tujaambiwa, hawajasema hata challenge ni ya masaa mangapi. Kwa sababu challenge itakiwa iwe isiwe yani endelevu, yani kwamba tunajiwekea kiwango.
Lakini
Kwanza ingeweka kiwango kwamba kinachotakiwa tumekubaliana na mashabiki baadhi kwamba tunanunua gari la aina hii.
kuna baadhi wanaweza kapiga fulu.
Kwa sababu unajua kuna yani kwamba tumekubaliana gari, mashabiki wa Wema tumchukulie gari aina hii, kama ni gari la milioni 60, kama ni milioni 70, milioni 50, tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo challenge ya milioni 50 tumepiga kutoka bukubuku kwa watu kadhaa. Ni challenge ambayo tumeipa kwa masaa 72, maana siku tatu tu tumepata hii pesa. Kwa hiyo watu wanaanza kutuma, wanaanza kutuma, wanaanza kutuma, wanaanza kutuma. Sasa hapo hawajasema ni gari gani sasa nataka kuchukua. Lakini pia watu wasifikie labda ni watu ni wajuaji. Hiyo gari ndo la milioni 20 hilo ndo gari. Kwa hiyo watu wataanza tena kulalamika, mtupiga. Na usije kupata lawama za bure. Unatakiwa pia hata mashabiki ndo waje. Unaona kwa mfano wale wafanyaga charity wanaochangia. Mashabiki waliochanga hela wanaenda tunaenda kununua vifaa. Wananunuaga, naonaga kuna yule dada yule nani si katibu kwa karibu Mbeya.
Sasa hiyo hamna. Huku sana mpatia mtu mmoja.
Wataanza kuongea watu. Mimi nakwambia, watasema hiyo gari sio hivyo. Hiyo ndio umetupiga. Kwa watu kwa wanachukua baadhi
Sasa gari sio hivyo, kama gari zote aga zina bei maalum.
sio tu confirm tu watu. Si nini sawa gari hii hapa ni mpya, si namba ngapi ni nini, lakini watu wanaanza kubisha sio kwamba hapana tumepigwa hapa hela. Wapo, lakini ukiwa wanachukua hata wawakilishi wachache kwamba twendeni bana hivi na hivi, mashabiki wale wa Wema kweli ki.
Asi ndio watajitokeza tu, kwani yeye imeshakamilika. Wewe tatizo unawahi mbele sana kabla hata mchango haupo.
Haya. Tumeshatuma wengine kitambo sana lakini.
Sasa Director Joan bwana amekuja hapa na compost Wema Sepetu, alafu nakuja na kusema kwamba kweli huyu ndo last born wa taifa jamani. Watu wanapendwa nyie. Kweli wananchi mmeamua, timu Wema Sepetu ni balaa. Lazima tumpe zawadi kipenzi chetu. Machozi yake ametuumiza wengi. Naomba niwakumbushe bado tunapokea michango. Kwa mpaka sasa hivi inavyoonekana tayari pesa ni nyingi sana.
Pesa tayari ipo.
Ndio maana akasema watu wanapendwa nyie.
Paka watu wanaonyesha love. Watu wanaonyesha upendo hali ya juu sana.
Au angesema jamani mbona mtume michango, labda watu wasingeendelea kutuma kwa gazeti.
Wangesema kwamba hamna, lakini wanatuma. Alafu unajua kiwango ni yani hela yoyote ulionayo.
Sasa hapa hivi anaendelea kwa kusemaje? Anaendelea kwa kusemaje? Michango yenu kwamba niwakumbushe tu bado tunapokea michango. Namba ya kupokea ni akaiweka pale 07 06 555 20 44. Anasema jina ni Johanna Mathsen,
Marcel.
yani ile Mat, yani ni MATTHY alafu SEN. Anasema ukisikiaga nguvu ya bukubuku ndo hii sasa. Haya, twende kazi, twende kazi mpaka kieleweke, hamna kukata tamaa. Kwa hiyo ni nguvu ya buku tu.
Nguvu ya buku. Kwa shilingi buku yako na tunanunua gari.
Buku kwenda mbele, buku kwenda mbele, buku kwenda mbele, buku kwenda mbele, kiwango kipo sawa.
Kwa atakayejisikia kutoa 5,000, mwenye 10,000, mwenye elfu ngapi nini, lakini buku. Sawa. Hata 700 tunatuma kama M-Pesa ipo. Hata 700 tunatuma. Sasa kwa mfano unishabikia kwa mimi kwenye M-Pesa na check, kuna kama shilingi 700 ilibakia, ngoja nirushe. Narusha hata hiyo ebo. Issue inaongezea.
Sinaongezea
Kwa sababu hela anzia tu, yani rusha tu hata ile ambayo unaweza kuituma kwenye mtandao ikaenda.
kwa sababu ile ya kwako itatumika kama kukata.
Kwa hiyo ikiongezea ongezea pale masili basili pale mani, kuna mtu atuma 2200, mwingine 1300, 1000 hivyo, pesa inajijaza. Nguvu ya buku unajikuta mnafanya kitu kikubwa sana.
Huyu hapa akaja akasema namba ungeiwekea kodi ya Tanzania bwana. 0 ya plus 255 ili walioko nje wasipate shida. Pia taja kwa mara kwa mara kiasi kilichopatikana ili kutoa hamasa kwa watu wachangie zaidi. Ukikaa kimya kampeni itadorora, director.
Yeah, sure.
Kwa maana yake takiwa kitajwe pia, kwa sababu huyu hapa amesema tu kweli nimeamini mna nguvu.
Ya kiasi cha pesa na nguvu. Ya, kwa sababu challenge mimi na kuna mshikaji mmoja aga anasaidia wagonjwa.
Ungetaja sasa.
Huwa anasema kwamba jamani tunafanya challenge ya masaa 48 tupate milioni 30. Umeona? Kwa hiyo anachokifanya kwamba mpaka sasa hivi tumeshatumia masaa 17, tumepata milioni 19. Kwa hiyo nenda tena matembea tembea mpaka sasa hivi tuna masaa 22 tumepata milioni kadhaa. Hivyo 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 hivyo. Kwa mpaka inafikia ile 48 anatoka kwamba mpaka sasa hivi jamani lengo la pesa tumefikia 80%, kwa hiyo imepelea masaa yameshakamilika. Tunaongeza masaa 7 tena. Kufikia saa ngapi tu tumeshakamilisha challenge. Kwa hiyo mshikaji anafanyaga hivyo, anakuwa update, anatoa updates, anatoa jamani tunashukuru tumekamilisha pesa ile, tunaenda kufanya hiki na hiki.
Kwa maana yake kama huyu hapa anasema kwamba angetoa kiwango cha pesa kilichopatikana mpaka sasa hivi, na hao anatoa mara kwa mara.
Ya mpaka sasa hivi ili kuwapa moyo.
Kweli. Kwa sababu kwamba unatakiwa wajuze watu kila unapopokea muamala ili watu wapate hamasa. Ukikaa kimya hivyo blaza, wao wanakata tamaa.
Okay.
Director John akaja akasema usiwe na shaka kaka, watu kwenye hela. Hey.
Pesa ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba yes, utupe hamsha hamsha. Ongea sasa kwamba ni kweli dada, weka wazi mapato. Kwamba weka wazi mapato. Tayari kuna peji nimeona inasema ni wapigaji nyie, ila tupo pamoja. Tutachangia tu hivyo hivyo. Unaona tayari hapo kwa msemo wako mwanangu watu.
Swala kwenye hela ndugu yangu. Kama hela ndo zilisababisha mpaka Masia
Unasikia kuna peji huko tayari zikawa nyie ni wapigaji mweke wazi.
nasema kwamba ni wapigaji.
Kwa hiyo hata huyu pia anaanza kuwa na shaka.
Kuwa na wasiwasi, anaamini ngoja tuende kule kwa mhusika, wanaenda kuangalia nini. Kwa hiyo kuwaweka wazi watu mpaka sisi tumepata kiasi cha pesa ni nini hivyo na hivi, inawapa moyo.
Director John akaja akasema usiwe na shaka kabisa. Akaja akasema fanya hivyo.
Hiyo ni pesa. Buku tu yani.
Sasa kwamba mtoe feedback, mmekusanya shilingi ngapi, bei gani, mtie watu motivation. Akaja akasema sawa dia. Kwa sasa kwamba hii ni namba ni Tigo. Naomba kwa faida ya wengine kwamba tunajichanganya kwenye kodi, uongeze pale kama ni Tigo au Airtel ili kuepusha usumbufu kwenye kuchangia. Hapa akaja akasema sawa. Sasa kwamba ikiwezekana tumnunulie mawili, yani Range pamoja na Harrier. Huyu mwingine sasa kwamba sio siku zote Mungu akitaka kukuinua analeta watu kama kina Aristote wakuseme vibaya, kuzalilishe ili ukuu wake uonekane.
Okay.
Sema watu wanachojingania zaidi ni kuomba feedback.
Ya pesa imefikia wapi? Ni kiasi gani?
Sasa kwamba mimi nimechangia mara mbili, sasa jamani, naombeni tujue imefika shilingi ngapi. Director John akaja akasema tutawajulisha vipenzi. Julisha watu.
Watu wako serious na hela. Kuwa makini sana. Ugomvi unaanziaga hapo, vita.
Director John labda sawa alichapa mwendo na pesa. Watu tulichangia pesa nyingi.
Hivyo. Wanasema kama ilifika kama milioni 200 makadirio haraka haraka.
John wape tu watu.
Wape feedback hela zao hizo.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.